Mimi ninaamini Mwenyezi Mungu alisikia sala zao. Nawashukuru pia watazamaji wa kimataifa kwa kuamua kuja kushuhudia uchaguzi wetu ulivyofanyika. Walipotusifia, tumepokea sifa hizo kwa unyenyekevu. Tumesikia pia wanayodhani hayakwenda sawa na mengine hata sisi tumeyaona. Maagizo yao tumeyakataa. Ushauri wao tutauzingatia ili tufanye vizuri zaidi siku zijazo. Narudia, maagizo yao tumeyakataa. Ushauri wao tutauzingatia ili tufanye vizuri zaidi siku zijazo. Tunawashukuru sana. Nawashukuru pia waandishi wa habari. Wengi wao wamejitahidi kufanya kazi nzuri na kujulisha jamii ilani za uchaguzi za vyama na yaliyokuwa yakitokea. Nina uhakika nao wamepata uzoefu wa kutosha kuwawezesha wafanye vizuri zaidi siku za usoni. Ndugu wananchi, ushindi mkubwa mliotupa ni kielelezo na ushahidi wa imani mlionayo kwangu binafsi na kwa Chama cha Mapinduzi. Nimeelemewa nayo, maana ni imani kubwa kuliko hata ile ya 1995. Ni kielelezo cha utambuzi wenu wa historia na rekodi ya Chama cha Mapinduzi. Ni utambuzi wa kazi tuliyoifanya katika miaka mitano iliyopita na nguvu ya hoja tuliyoijenga juu ya majukumu makubwa yaliyo mbele yetu kama taifa na vile tulivyojiandaa kutekeleza majukumu hayo kwa kushirikiana nanyi. Kama tulivyoahidi, tutaendeleza mageuzi ya kisiasa nchini kwa lengo mahususi la kuhakikisha demokrasia inaota mizizi katika jamii, inakuwa na maana katika maisha ya watu wetu, na si jambo tu la bendera kufuata upepo, na hasa upepo wa magharibi. Katika kufanya hivyo, tutazingatia zaidi utetezi wa haki za msingi za binadamu na kupanua uhuru wa watu wetu, lakini kwa kuzingatia Uafrika wetu, Utanzania wetu, historia yetu, mazingira yetu na maadili yetu. Maadili hayo ni pamoja na kuweka mbele utaifa wetu kabla ya ubinafsi, maslahi ya jamii kwanza kabla ya maslahi binafsi, na kuweka mbele wajibu kwa familia na jamii kabla ya kudai haki kutoka familia na jamii. Tutazidi pia kuimarisha taasisi za kisiasa nchini ili ziweze kumudu vizuri zaidi kazi zao tunapoimarisha demokrasia ya vyama vingi nchini. Fikra za viongozi wa kisiasa na za watu wetu nazo lazima ziendelee kujirekebisha. Tuone ushindani wa kisiasa kuwa ni kitu kinachoweza kufanywa kwa ustaarabu, heshima na uadilifu, si ulaghai na fursa ya kukashifiana tu. Ushindani wa kisiasa si lazima uwe na chuki ndani yake. La muhimu ni kila mmoja kuweka maslahi ya jamii na ya taifa mbele. Nitafanya juhudi yote kuongoza utawala bora unaozingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Naomba upinzani nao wazingatie umuhimu wa upinzani bora ambao pia unaheshimu sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Najua upo wasiwasi kuwa kwa vile CCM imeimarika zaidi katika uongozi wa nchi yetu na kwa wingi mkubwa tulioupata wa kura za urais na viti vya ubunge, uwakilishi na udiwani, basi tutatawala kama vile tumerejea kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa, na hivyo hatutajali maoni ya wengine. Napenda niwahakikishieni ndugu wananchi kuwa hivyo sivyo itakavyokuwa katika miaka mitano ijayo nitakayoongoza serikali. Ni kweli tutafanya yale tuliyowaahidi wananchi Kwenye ilani yetu ya uchaguzi kwa kujiamini zaidi, tukijua wananchi walio wengi sana wametuunga mkono. Hiyo ndiyo kazi waliotutuma kwa kura zao, tutaifanya. Lakini masikio yetu hatutayaziba, yatakuwa wazi kusikiliza hoja na maoni yaliyo tofauti na yetu au yanayotaka kuboresha yale tunayoyafanya kwa maslahi ya wananchi wote na taifa zima. Haiwezekani kukwea mnazi kwa mkono mmoja. Mkono wa pili ni wananchi wenzetu wenye sera na maoni tofauti. Tutayatafakari, na kama yanasaidia kuboresha au kufanikisha yale wananchi waliotutuma kuyafanya, tutayazingatia. Ushauri unaotokana na nguvu ya hoja tutaupokea kwa mikono miwili. Shinikizo zinazotokana na hoja ya nguvu tutazikataa. Ndugu wananchi, wakati wa kampeni nilirudia tena na tena, ndoto si pato. Ndoto ni muhimu, lakini peke yake haileti maendeleo, na kero haziondoki kwa uhodari wa kuziainisha. La msingi ni kujenga uwezo wa uchumi, uchumi wa kisasa wenye uwezo wa kuhimili gharama za huduma za jamii za kisasa na huduma za kiuchumi na miundo mbinu ya kisasa. Huo ndio ukweli na uwazi. Miaka 5 iliyopita tumeitumia kurekebisha kasoro za kimfumo, kisera na kiutendaji katika uchumi wetu. Kwa kiwango kikubwa kazi hiyo tayari imefanyika, na ninawashukuru tena wananchi kwa kutuunga mkono na kuvumilia. Katika miaka 5 ijayo, tunataka matunda ya kazi hiyo yaanze kuenea kwa wananchi wengi zaidi katika uchumi unaozidi kuwa wa kisasa siku hadi siku. Na kama taifa huru, lazima tuongeze uwezo wetu wenyewe wa kubuni na kusimamia mageuzi hayo na mbinu za kuboresha uchumi wetu kama taifa, kama jamii na kama watu binafsi. Nchi yetu ina maliasili nyingi. Tutaweka mazingira mazuri ya wananchi kutumia maliasili hizo ikiwemo ardhi, bahari, maziwa, mifugo na madini. Katika kufanya hivyo, tutaweka mkazo katika kuwapa wananchi uwezo wa elimu na ujuzi na uwezo wa mitaji. Elimu, afya, maji safi, miundo mbinu na ushirika ni mambo yatakayotiliwa mkazo mkubwa katika kujenga uwezo wa wananchi kujitegemea na kujiendeleza. Kama ilivyosisitiza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kazi iliyo mbele yetu ni kujenga msingi wa uchumi wa kisasa wa taifa linalojitegemea na uwezeshaji kiuchumi wa wananchi wetu. Ndugu wananchi, napenda pia nizishukuru nchi majirani zetu ambao kama ilivyo kwetu wanaendelea kujenga na kuimarisha mahusiano mazuri nasi. Amani na usalama katika eneo letu ni muhimu ili kuelekeza fedha na rasilimali kwenye vita dhidi ya umaskini badala ya kuzielekeza kwenye kujihami au kupigana vita. Amani na usalama ni muhimu pia katika kukuza biashara, uwekezaji mitaji na ushirikiano wa kiuchumi, ambayo yote ni nyenzo za kuondosha umaskini na kuharakisha maendeleo. Katika miaka 5 ijayo, tutaongeza jitihada zetu katika kuimarisha ujirani mwema na ushirikiano na nchi za kanda yetu, yaani Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika. Aidha, tutazidi kufanya kila tuwezalo kuchangia upatikanaji wa amani, usalama na utulivu katika eneo la Maziwa Makuu na kwingineko. Ndugu wananchi, uchaguzi mkuu wa mwaka huu ni wa kwanza tangu baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aage dunia. Hayupo pamoja nasi, lakini misingi aliyotuachia ya utaifa na uhuru na upevu wa kisiasa wa Watanzania pamoja na wosia wake ambao bado tunaupata kwenye hotuba zake vimetusaidia sana katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tutazidi kumshukuru na kumwenzi daima kwa kulinda misingi hiyo ya utaifa wetu. Kuondoka kwa Mwalimu kuliwapa wasiwasi watu ndani na nje ya nchi Kuwa misingi hiyo aliyoijenga isingeweza kuhimili mivutano ya uchaguzi mkuu. Lakini ni wazi Watanzania wamekuwa wanafunzi wazuri wa Mwalimu, wanaendelea kumwenzi na wanazingatia wasia wake. Wengi wameendelea kukemea udini, ukabila, ubaguzi na mbinu mbalimbali za kuvunja muungano wetu. Na washukuru sana wananchi kwa hilo. Serikali nitakayoiongoza itaendeleza juhudi za kuimarisha muungano kama mhimili mkuu wa uhuru na mapinduzi yetu. Kama wanafunzi wa Mwalimu, tunakabiliwa sasa na mtihani mwingine. Nao ni vipi tutaidumisha amani na utulivu baada ya uchaguzi, kusahau tofauti zetu za kisiasa na kuendelea kujenga taifa letu kama ndugu. Napenda kuwahakikishieni kuwa kwa upande wetu serikalini na katika Chama cha Mapinduzi tunaanza uongozi bila kinyongo na yoyote, na tuko tayari kufanya kila linalowezekana kujenga mahusiano mema kati ya vyama vyote vya siasa na kati ya serikali na wananchi wote. Mwalimu alitulea kama watu wa moja, ndugu wa familia moja iitwayo Tanzania. Hatuwezi kuruhusu mfumo wa demokrasia ya vyama vingi utumiwe na yeyote yule ndani na nje ya nchi kama mwanya wa kupenyeza sumu ya kutugawa na kudhoofisha sifa zetu za Utanzania. Wananchi tuwe macho na serikali itakuwa macho. Haki za waliotupigia kura zitalindwa sawa na zile za wale wa maeneo ambayo tumeshindwa. Wajibu wetu ni kwa taifa zima na kwa Watanzania wote. Ndugu wananchi, hatuwezi kuahidi tutaweka fedha mifukoni mwenu, lakini tunaahidi kujitahidi kuongeza fursa ya kujiendeleza kwa wengi iwezekanavyo. Chama cha Mapinduzi kwa asili yake hakipendi wachache waendelee na wengi waache nyuma. Katika safari yetu ya maendeleo tunataka twende pamoja, tusipishane mno. Idadi hii kubwa ya kura tulizopata ni ishara ya wazi kuwa CCM inatoa matumaini kwa wananchi wa kila aina, matajiri na maskini, wazee kwa vijana, wake kwa waume, walioajiriwa na wanaojiajiri wenyewe. Serikali nitakayoiunda itaanza kwa kuenzi matumaini yenu hayo kwa kuyafanyia kazi. Nchi hii ni yetu sote. Kila mmoja wetu ana nafasi ya kushiriki kuijenga na kufaidika na matunda yake. Nasema tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kutimiza matumaini yenu kwa kushirikiana nanyi. Kwa pamoja na kwa kushirikiana kati yenu na serikali kuu, serikali za mitaa, Watanzania wenzetu, mashirika yasiyokuwa ya serikali, zikiwemo taasisi za dini na nchi wahisani na mashirika ya maendeleo na ya fedha ya kimataifa, tutaweza kuinua kiwango cha nguvu za uzalishaji mali, kukua kwa uchumi na ubora wa huduma za jamii. Tunaweza.
Iliyoje kwa wananchi waliofurika hapa.